Yap, nikupe hongera sana kwa wewe ambaye umezaliwa siku kama ya leo miaka kadhaa iliyopita, kwa maana siku ya leo una share happy birthday yako na masuperstar wakubwa sana huku duniani. Lakini kwa hapa Bongo Bongo tu una share na Rammy Galis kutokea kwenye Bongo Movie, lakini kutokea kwenye Bongo Movie hiyo hiyo una share na mrembo kitambo kwenye game ya Bongo Movie, namzungumzia Rose Ndauka, lakini pia bila kusahau rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Kikwete, na yeye pia ana share birthday yake pamoja na wewe ambaye kitemu yapo una share ni kumbukumbu ya siku yako ya kuzaliwa. Of course hii hapa ni Ayo TV, na katika yote ambayo nimegumiana nayo nikasema niweze kukudondoshea, nimekutana nayo mtandaoni baada ya hizi birthday wishes, ni pamoja na hii ya Rammy Galis na Wema Sepetu. Bwana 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 we. Huenda likaleta headlines nyingine mpya la kuwahusisha wawili hao kutoka kimahusiano kimapenzi, baada ya Wema kuposti picha na video ambayo inamuonyesha yuko na Rammy Galis kwenye muonekano fulani hivi wa kawaida, lakini ambao una kigugumizi ndani yake. Wema ambaye ameposti hivyo vitu, picha pamoja na hiyo video akiambatanisha na caption inayosema "A very happy birthday to this amazing person. You, akamwambia you living long, too much love", afu akamalizia kisses na kuweka kibusu, kiemoji cha busu na kummention pale Rammy Galis. Umeona eh? Sasa zile video kuna mabusu humo ndani na anamwish birthday, lakini pia muonekano wa Rammy Galis kukaa nyuma ya Wema pale, mkumbato fulani hivi. Bana, mimi nikasema hapana. Nikasoma na zile comment nikaunganisha kitu nikasema huu ni udambwi dambwi, ngoja tusikie vizuri kutoka kwa Rammy Galis. Huyu hapa Rammy Galis nimemcheki nimuulize kuhusiana na hilo. Rammy, hii imekaaje mkubwa? Na nataka tuweze kushare bana. Naona Madam Wema Sepetu tena na mabusu vipi?
Tupo karibu sana, hasa katika hii industry yetu lazima tuwekeane watu karibu ili tuweze kufanya kazi nzuri na kazi yenye ubora kabisa. Kwa hiyo ni kawaida mtu kuwa na upendo na kuonyesha hisia kama hizo za upendo wa dhati katika siku yangu ya kuzaliwa.
Okay, lakini hamna jambo lolote linaloendelea la kimahusiano, aidha lilikuwepo ama tulitegemee.
I say hili swali linanichekesha, lakini najua kwamba hiyo ingekuja na swali kama hilo, kwa sababu ni kweli hata mimi mwenyewe ni mara chache sana kuonekana kwenye video yenye taswira kama hiyo, lakini ni kawaida tu na hakuna lolote.
Okay. Maybe labda madam kwa yale matatizo aliyoyapitia watu wakahisi labda ataogopa kuposti vitu vya namna hii. Wakati anaposti labda alijaribu kushirikisha kwamba hii ni posti ama umeshuhudia tu kuiona iko pale.
Hapana, ilikuwa ni kawaida tu na tumekutana katika mazingira ya kawaida, na baada ya yeye kujua kwamba ni birthday yangu na akaniambia come we can do snap and we can post it.
Okay.
Akaambia haina shida so long as ame show love na mimi mwenyewe nimependa mwenyewe bila kulazimishwa, so it's fine.
Safi. Katika miaka yako ya kuzaliwa mpaka leo, wakumbushe Tanzania imefika mingapi?
Nimetimiza miaka 27 leo.
27. Na una jambo lolote kubwa ambalo la kumshukuru Mwenyezi Mungu ndani ya miaka yako 27 umefanikiwa kulitimiza?
Ya wote kiujumla ambao wameleo wameona kijana wao ndugu yao imefikia hatua fulani katika tasnia ya film industry. Waendelee kunipenda, waendelee kunisupport na hatimaye na uhakika sitaweza kuangusha hata kidogo.
Na okay, safi sana. Labda movie lini mpya?
Lakini kuna vitu vikubwa vinakuja baina yangu mimi na Wema Sepetu, na project zipo na tunaenda taratibu, hatuwezi kuzimwaga siku kwa siku moja.
Na okay. Safi. Keki wanakata wapi leo mashabiki kama wanaopenda kuja waje?
Kiukweli leo mchana nilikuwa maeneo ya Yombo, nilikuwa kwenye kituo kimoja cha watoto yatima, lakini sikupenda kupost wala kuonyesha watu au hadhira kwa sababu ni sadaka.
Ndio.
Lakini keki anytime nitaweka details hewani.
Basi sawa kaka. Mungu akujalie maisha mengine marefu. Of course ni Rammy Galis, lakini pia big shout out sana kwa wengine wote ambao na nyinyi mnashare birthday zenu alafu mmewishiwa kwa aina ya utofauti. From here to there tunacheki na maudambwi dambwi zote duniani alafu tunakusogezea mahali ulipo. Mimi naitwa Mr. Dambwi Dambwi all the way from Ayo TV. Endelea kukaa karibu na sisi, kuna matukio zaidi ya haya masaa 24 siku 7 za wiki. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili vitu kama hizi ziweze kukudondokea. Salute.